Maji nikapeleka upstairs, nikamwekea maji hapo, nikateremka downstairs, nikaamsha msichana wake wa kazi alikuwa amelala na watoto, nikaangalia bedroom wako sawa, Sky amelala vizuri, Dania amelala vizuri. Nikateremka nikaamsha msichana, nikamwambia anti, usilale, ukae hapa, saa hizo ni saa 8:10, ukae hapa kwa kiti, ndio mama akiitana uamke umpatie maji, mimi nitakuja asubuhi 6. Mama yangu alikuwa amelala kabisa, nikamwamsha na mimi nilikuwa na drive, nikamwambia ingia kwa gari tuende, nataka ufungue hiyo mlango pole pole, uingie kwa gari tuende home. Na tukatoka na msichana akafunga mlango na tukaelekea nyumbani. Nikaenda nikazima simu nikalala. So ni kama tu wakati nililala, Betty alianza bleeding na ni kama alikuwa na bleed kwa kichwa ndani na alikuwa na bleeding kabisa. So wakati aliamka kwa kitanda ni kama alisikia oxygen imeisha. Akatoka kwa kitanda akaamka, bleeding ikaanza kuanguka na yeye mpaka kwa stairs. Akateremka kwa stairs akiwa na bleed, akafungua mlango, msichana wake akamuona juu nilikuwa nimeambia msichana asilale. Akamuuliza, mama, umeenda wapi? Na ni kama already akiwa amelala alikuwa amebleed sana kabla ajisikie, mpaka oxygen ilikuwa imeisha. So msichana alikuta anatafuta funguo za gari na amefungua gari na akaanza kupiga honi. Betty was a fighter. Angekufa akiwa amenyamaza. Akapiga honi estate mzima na msichana neighbor sasa na security wakakuja. Huyo neighbor wake akamchukua akampeleka AAR. Mimi 6 nikaamshwa na msichana juu napatianga msichana wangu simu. Kaniambia juu wakati sasa Betty alifikishwa AAR hangechukuliwa kwa sababu hana pesa ya kuingia huko. Na Tash bwana yake akapigia Jane Muthoni, akampigia akamwambia Betty amepelekwa hospitali na neighbor na sishiki shiro. So naye Jane Muthoni akakimbia kwa hospitali AAR, akakaa hapo, akaanza akajaribu kunipigia, msichana wangu akachukua simu, nikaamushwa, nikamwambia wacha nilipe hospitali. Nakumbuka nilipa 260,000 kwa sababu hao marafiki walikuwa wametoa kitu 1 million and 300,000 wakiwa watu 30. Kama Kigoma alikuwa anatupatia 50K then 20K. Juu Betty alikuwa ameniambia, woi, usiache tu, nimepigana vita ya kutosha kwa social media, nimetusiwa ya kutosha. Kama tu unaweza ruhusu tu nisiingie social media, kama tu hata watu wanajua wakikuja kwa room ya Betty nilikuwa hivi karibu ni fight na mtu, usimpige picha, usijaribu kumpiga picha, kwa sababu alikuwa anataka ajiheshimu mpaka wakati wake wa mwisho. Na alikuwa ananiambia usiwache mtu anipige picha in this situation. Na wakati tulilipa 260, nikafika hapo 6 nikakuta wamechukuliwa, wameingia. Na hapo ndipo niliona Betty hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anarudia kitu moja, I want blood, nataka damu, A positive, A positive. Hivyo ndivyo alikuwa anarudia. Nikaona huyu Betty si mwenye niliacha usiku na ni mgonjwa sana. So tukaharakisha AR, tukalipa, tukaita Kigomo, tukaita Ben, tukaita Lois, tukaita watu wetu wote wenye tunakuanga nao kwa hiyo group, wenye tulikuwa nao kwa hiyo group, wakakuja wote. Walikuja kitu watu 15 na tukaita familia. Wakati tuliita familia kitu saa 4 ya mchana, Betty akagongwa na stroke, ikamgonga hii side. Na wakati nilienda kumguza hivi nikakuta mdomo inageuka iko hapa. Nikamwambia Jane Muthoni, ni nini ina happen na Betty? Mbona amepigwa na stroke? Tukaambiwa ana bleed kichwa. Sasa hapo ndio tulijua ugonjwa wake already imekuwa serious. Juu ana bleed ndani ya kichwa na ako na clot na mambo imekuwa mabaya. Sasa hapo ndio tulisema aingie ICU, na akaingia ICU. Tulikaa hapo the whole day. Tutoka hapo saa 3 ya usiku, mnajua hivyo. Tukamkaisha, tukaambiwa tuwezi ingia ICU, tukakaa hapo nje, tukalia hapo nje. Hii siku ingine tukikuja asubuhi tukakuta bado Betty si mzuri, na tukaambiwa hiyo sasa ilikuwa inaitwa acute myeloid leukemia. Tukaambiwa ilikuwa imejificha kwa mwili, na ndio maana hata Betty angekuja kwa chama.
Alikuwa anasema, mnakumbuka, wacha ni secretary, alikuwa secretary wetu, lakini angesema wacha nilale kidogo alafu mtaniamsha. Tunamuuliza ati hei dakika igĩrĩ nyambe ngome. So wakati niligoogle about myeloid, sijui acute myeloid leukemia, that monster, niliona inakupatianga fatigue na inafanyanga umwe na kichwa. So wakati wa mwisho tulikuwa chama kwa Wakafura, Betty aliniambia nimekuja na gari but sitaweza kudrive, nibebe. Na nikimbeba akalala kwa kiti ya nyuma, ananiambia yes, kwa sababu already sasa hayuko vile alikuwa anafaa kukua. Kama tungemwambia andike akiwa secretary, anaandika tulaini tuwili analala. Kwa hivyo ni kusema hiyo ugonjwa ya Betty imejificha kwa mwili kama miaka 3. Kuna wakati sasa. So ile kitu nimejifunza na hii kifo ya Betty, naweza ambia kila mama na wanaume, tukubali kuskriniwa, tukubali kuangaliwa. Gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Angĩkorwo mũrimũ ũcio nĩ wagũithia Wairimũ, gũtirĩ mũndũ njamba he mũrimũ. Wairimũ ararĩ strong. Mwana ũcio nĩ mũĩ nĩarũĩte mbara nyingĩ. Mnajua zile vita ameshinda, hata wengine wetu tungepigwa hivyo tungekufa. Lakini Betty alisimama na Betty alikuwa strong. Hata wakati wake wa mwisho, wakati kwa sababu hiyo siku alipoteza speech. Na wakati niliona speech imeenda, haongei na mimi, nikimguza haongei, nikimuongelesha akiwa ICU anisikii. Nikaambia kina Ben Githae na kina Kigomo hapa na Lois, nikamwambia tuite watoto wa Betty kwa sababu tunataka kumpiga transfer aende Kenyatta. Tumeambiwa Kenyatta ndio wanaweza treat, wakuje ndio sasa aende chemotherapy. Juu tulikuwa tumesema sasa aanze chemo. Nikamwambia tuite watoto wa Betty waone mama yao, kwa sababu waliacha mama mwenye anaongea na waliona damu kwa stairs, na walikuwa wanauliza mama yetu ako wapi, where is my mother? Walikuwa wanafikiria mama yao alichinjwa ama something happened. Nikamwambia tuwaite watoto wakuje hapa waone mama yao tukimhamisha. Tukagoja hapo mpaka 6. Nakumbuka wakati huo tuliacha bili, tulikuwa tumeacha bili ikiwa 600, but kugojea masaa mawili tupate kitanda kwa Kenyatta, bili ikapanda to 800 na hatukuwa na pesa. Kigomo alikuwa anapigia mpaka watu hawajui Betty, marafiki wake wenye wanajua kuweka mambo wakiwa wamenyamazia. Na ni vizuri kama uko na rafiki ama kama wewe ni rafiki ya mtu, please usitengeneze content na mama ya mtu ama na rafiki yako. Pesa ya YouTube inaweza isha, pesa ya Facebook itaisha, lakini ile heshima utaheshimisha mama ya mtu, kwa sababu hiyo ni mama ya mtu, itadumu. Wakati huo tulichanga 300,000, tukapigia mpaka Moses Kuria akiwa Dubai, nikamwambia tusaidie. Nikapigia sister ya Betty ako US, alitusupport sana, akatuma 50,000. Sisi tukaongezea pesa yenye tulikuwa tumetoa, na kwa sababu tulikuwa tumeambia madaktari hatutaki akae hapo. Nakumbuka Jane Muthoni alikuwa anaenda hapo anagonga gonga meza, hatutaki akae hapo for 1 hour. Vile tuliambiwa pesa, tukarudi nyuma tukaambiana, Ngaruiya akatuambia sisi tumeaibika vile tulikuwa tunagonga gonga meza tukisema hatutaki akae 1 hour, lakini tumekosa pesa. Nikamwambia tutazipata. Tukazipata, tukalipa bill, watoto wa Betty wakakuja. Nakumbuka wakati Sky aliona mamake, kwa sababu Betty alikuwa amefungua macho na alikuwa anafanya hivi kwa sababu anashangaa ni nini shingo yake imefanya, but ajui amegongwa na stroke ya side moja. Wakati alitolewa na kitanda kitu ni 7, ilikuwa 7 in the evening, akiwa kwa kitanda anaangalia kila mtu, alafu akaangalia watoto wake akawajua. Machozi yake ikaanza kutiririka, akalia, akalia. Sky akasema anataka aingie hiyo ambulance na yeye amwambie kitu. Sky akamwambia, Mom, I know you are a fighter. You are going to fight this cancer. Utatoka hapa mom. Akapiga magoti kwa ambulance. Ambia Mungu usiache mamangu akufe.
تخفيضات وعروض.
Lakini wakati tulifika Kenyatta, Betty alikaa tu siku 2 na angetreatiwa. Already cancer ilikuwa imemkula, akiwekwa damu inakunywa. It was too late. But vile naweza waambia kama rafiki ya Betty, hatujalose. Na ile kitu tunaweza fanya ni kusimama na watoto wake. Kama vile Sir James mnaweza simama na wambui wangu nikiwa nimeenda. Tusimame na watoto wa Betty. Na tusiache ile pesa Betty ametafuta. Chie watoto wake. Wacha Sky siku moja asituulize mamake alikuwa slave na huyo mtoto hana kitu. Wenye wanatengeneza content watengeneze tu na jina yake. Lakini sisi tutasimama na watoto. Tutasimama na Sky, tutasimama na Dani, na watasoma. Kwa sababu hakuna mtu hawezi enda. Naweza enda kesho. Baboi wangu naweza jua ako na watu, ako na marafiki na ako na wazazi wengine. Saa hii ni sisi wazazi wa Sky na Dani na watasoma. God bless you.
Na hiyo ndio ukweli mtupu, na ni lazima tujue ya kwamba tumeachwa na rafiki ambaye ni rafiki wa ukweli. Tunaweza simama hapa tuongee mambo mengi kuhusu Betty. Kutoka hapa kila mtu ako na historia ya Betty, vile anaweza ongea na anaongea. Sitakagi Wanjiru.